Kila kitu kimeisha, msiba umeisha, tambiko limeisha. What's your plan?
My plan kwamba nahitaji kurudi katika business zangu, nahitaji kurudi katika biashara zangu, ni kama vile ambavyo sijaacha. Then kwamba nahitaji msaada wako mkubwa sana.
Sitoi msaada, nafanya kazi. Tunafanya kazi, me and you.
So good. Cheers.
Kamera.
Yeah.
Nini kinaendelea? Warda, unafanya nini kwa Feisal? Hilo swali natakiwa mimi nikuulize wewe. Wewe ni nani hapa? Sikia nikwambie. Mume wangu Feisal na huyu ndo mtoto wetu. Ni mume wako? Feisal. Kwa nini hukuniambia kama una mtoto?
Nikwambie kama nani?
Karibu.
Espero.
Espero, Moneto, Bramos. Espero, Moneto, Bramos. Espero, Moneto, Bramos. Espero, Moneto, Bramos. Espero, Moneto, Bramos.
Mmekosea masharti, mmekosea masharti. Glamour haiwezi kufunguka, Glamour haiwezi kufunguka mpaka mfuatishe masharti yake. Glamour ili ifunguke, ni lazima muende kwa Guardian Intuition ili muweze kufungua Glamour. Masharti lazima yafuatwe, la sivyo haitafunguka.
Fadhila, ni nini?
Fadhila. Sasa uniambie una nini? Mimi mwenyewe unanichanganya sasa. Au tuanze kulia wote hapa? Eh? Tulie wote.
Nilikwambia kwamba huyu ndugu yako ni kirusi ndani ya nyumba yangu, na wewe ndio unasababisha huyu mtu aje hapa. Sasa tazama, ameshayamwaga yote yote. Kaongea na mtoto kila kitu, kamwambia yani vitu vyote kamwambia, hamna yani ametuvua nguo, sielewi. Amemwambia ndiyo, sasa nifanyeje? Na nilishakwambia kabisa ongea naye, ukasema utaongea naye. Haya, kimetukuta. Mtoto yuko ndani analia muda wote analia na anamtaka mama yake. Nafanyaje mimi? Sijui. Sikiliza kaka, kinachofuata hapa ataondoka. Anataka ataondoka, atake ataondoka. Yaani hiyo imeisha. Siwezi kufuga mimi vitu vya ajabu.
Shoga yangu, ndio mtu mzima kitu gani kuaibisha watu kufumaniwa mchana mchana?
Yaani ndugu yangu mimi nashangaa.
Si aibu ile ndugu yangu.
Yaani binadamu kama yule kishakuwa mtu mzima kama vile anafumaniwaje kwa mfano?
Hodi.
He, karibu baba.
Karibu baba.
Habari zenu?
Nzuri.
Asalamu alaykum.
Salama mwanangu. Alaikum salam.
Alaikum salamu baba.
Sawa, nimekuja kumuulizia Salah.
Salha.
Salha
Ah, hapana, sio Salha.
Salha yupo. Yupo ndani mwanangu, hamna shida.
yupo ndani baba humo, haina shida. Salha yupo.
Karibu sana Salha, utamuona.
Njoo, njoo nje, kuna mgeni wako huko, tuapishe waongee na baba huko. Baba.
Anjoo mgeni huyu.
Njoo uongee na mgeni wako. Ongea na baba huyo.
Ongea na mgeni wako mwanangu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nimefurahi leo umekuja nyumbani kwetu. Karibu basi tukae. Njoo basi tukae tuongee.
Hapana, sikuja kukufuata wewe.
Hii ni dhohari, dhohari. Mama we, mama we.
Fadhila mdogo wangu, nishakaa hapa muda mrefu, nimekubembeleza muda mrefu mpaka nimechoka. Alafu sijui kitu gani ambacho kinakusumbua.
Hata nikikwambia huwezi kuniamini.
Kwa nini sikuamini? Nitakuamini tu.
Nakumbuka nilikwambia kuhusu mpenzi wangu.
Yule Feisal wa hospitali namkumbuka. Sasa mbona uko hivyo? Amepatwa na nini?
Feisal ana familia.
Hakuna mtu asiokuwa na familia. Hatujatoka kwenye mti, kila mtu ana familia.
Namaanisha ana mke na mtoto.
Eh? Yule kijana mke na mtoto ametoa wapi tena?
Tena mbaya zaidi, mke wake alikuwa rafiki yangu. Tulikuwa tunafanya mazoezi ya kuimba pamoja.
Ina maana mke wake Feisal huyo anakujua na alikuwa anajua kama unatembea na mume wake?
Nahisi alikuwa hajui, kwa sababu sikuwahi kuwakutanisha.
Eh? Mdogo wangu, hili ni kubwa, tena kubwa zaidi unavyofikiria. Na ulivyowakuta wote, yule mwanamke hajafanya chochote au hajajua chochote, yani ilikuwa kwa vipi? Yani hawa wanaume hawa watakuja kutuua vibaya sana.
Kuna siku nilipanga kikao na Feisal, nikamwomba tuachane, lakini sikuweza kukubaliana naye. Nilidhani labda atanibembeleza, ataniita, lakini Feisal hakufanya hivyo. Leo nikajiandaa kwenda nyumbani kwake kumfanyia surprise, lakini mimi ndo nimekuwa surprise.
Jamani, basi hata kama hujaja kunifuata mimi hapa, tukae basi kidogo tuongee. Nimefurahi kwa sijakuona siku nyingi. Umepotea?
Nimefuata Salah.
Hayupo, ametoka.
Unaweza kuniambia muda gani atarudi?
Sijajua, ila nipo mimi nje, tukae tuongee.
Hapana, nitakuja siku nyingine.
Nyodo uko una nyodo ule.
Yaani nakwambia hawa watu wanajifanya na zile rangi zao, basi wanaringa wale.
Hey. Kitu gani anachoingia yule naye pale?
Hana nini naye?
Ana kitu gani cha kuingia?
Midevu kama tunania chachani.
Basi, basi, basi. Fadhili. Basi. Inatosha. Inatosha. Najua ni ngumu sana kumwacha Feisal. Kwanza unajijua mdogo wangu ni mzuri sana. Sisi tumebarikiwa kwenye familia yetu kuwa na mdogo mzuri kama wewe. Mwanaume sio Feisal peke yake. Na imani kuna wanaume wengi ambao wanakutongoza. Japokuwa wewe huwataki, lakini wenyewe wanakutaka. Au si? Likuepukalo lina heri na wewe. Mwache aende. Tena usijutie. Kwa sababu hata Mungu hapendi. Yaani Mungu amekuepusha na Feisal ili akuletee mwanaume aliyekuwa bora zaidi. Kaona ustahili kuwa naye, atakutesa, atakuumiza. Mapenzi sio kuumizana. Mapenzi ni kufarijiana, mpendane, mfanane, mzeeke pamoja. Au unaoni mimi na kadiri wangu kama mapacha. Unaona mpaka nimefanya hata ucheke. Sasa achana na Feisal.
Lakini sina furaha.
Najua niko na wewe. Nitakupa furaha dada yako, nitakupikia mapochopocho. Eh? Achana naye bwege wewe. Kwanza mbaya na ile midevu. Utampata sokuwa na ndevu. Sawa mdogo wangu.
Umefurahi, si ndio? Sinaongea na wewe.
Sasa
Kwa hiyo nilichokwambia umekidharau.
Sasa kaka, nitaficha ya mama mpaka lini? Yule binti ni mkubwa.
Anataka kumtafutia mama yake, unajua alipo?
Sasa najua yule.
Una uhakika na unachokiongea?
Ndio.
Au unanivimbishia tu mashavu hapa? Alafu unajua unaongea na nani? Sinakuuliza.
Ndio.
Unaongea na nani?
Ngaka.
Mimi ni kakako.
Ndio.
Kakako unaweza kumjaulia. Ongea! Naongea na wewe. Kama mimi nikikuwa kakako ungeniulia hivyo? Mara ngapi nimekwambia sitaki kumwambia kitu chochote huyu binti. Bado unaendelea kumwambia. Usiponielewa mimi utamuelewa nani mwingine? Nakuuliza wewe. Sasa sikia. Hii nyumba imekushinda. Unaweza kuchukua kile kilicho chako ukatembea, sawa? Sitajali kama wewe ni mdogo wangu au ni nani. Naongea mimi unanidharau. Unataka nani akwambie kitu kamuelewa? Sema. Tazama karibu kaumbaombao kajitenyeka. Mbavu tu. Oh, mimi.
Mambo mazuri hayataki haraka, nimesubiri nipate nalotaka.
Pwapwa lila lila li pwapwa lila lila pwapwa la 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 pwapwa lila pwa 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 li pwa pwa.
Tuambie ulichokipata nini? Maana umeimba wewe nakusikia tangia kule.
Yaani na vitu vya moto, vya moto, yani raha.
Hii ni dhohari, dhohari. Mama we, mama we.
Wifi yangu mimi nimekuja kukulalamikia kuhusu Hilary. Simuelewi toka nirudi hapa kisiwani, amebadilika sana, yaani simuelewi kabisa. Ndio nimeona bora nije hapa mnishauri nifanyeje.
Mimi cha kukushauri sina.
Unamaanisha nini yani ukisema hivyo?
Maanangu ni kwamba hapa nilipo unavyoona nimechanganyikiwa.
Na nini tena?
Yaani nikisema nikwambie unaweza ukazimia hapo hapo na ukapata kifafa.
He? Basi makubwa.
Yaache tu ifi yangu.
Niambie wifi yangu.
Unaweza ukaamini kwamba rafiki yangu anatembea na boyfriend wangu? Na tena sio kutembea tu, mpaka mtoto amezaa.
Mi yangu makubwa lakini yako yamenizidi shoga yangu.
Mi sio shoga yako, mi ni wifi yako.
Nilisahau, nisamehe wifi yangu bure. Yaani nasikitika yalokukuta. Pole sana.
Asante sana.
Ndio maana hauko sawa maskini.
Suni nitapata kichaa.
Pole, ataisha tu, ndo wanaume hawa.
Asante. Kwa hiyo ningependa kukuomba kwa leo uende. Siku ambayo nitakuwa niko vizuri, nitakupigia simu nije nikushauri vizuri.
Sawa, usijali wifi yangu, mimi niko pamoja na wewe na pole. Kwa heri pia.
Haya, karibu. Nikutakia siku mwema.
Asante na wewe pia.
Yaani leo nipo kwenye dunia ya peke yangu, jinsi ninavyosikia raha. Hilary amekuja. Amenifuata mimi, princess wa humu ndani, binti mfalme wa humu ndani,
Wacha wewe. Hilali huyu namjua mimi au Hilali gani?
mrembo nani mwingine? Huyo huyo Hilary. Mpo?
Hilali kaja taje niuzia mimi?
We nani bwana amekuja kumfuata mrembo humu ndani? Kuna mrembo mwingine zaidi yangu? Kuna mtoto
Dawa zinafanya kazi. Dawa.
Mganga ulompata usimwache.
ai,
Mganga ulompata usimwache.
mtabaki na hayo hayo ya kwenu. Basi taarifa ndio hiyo hapo. Hilary amekuja. Jamani leo nikamwambia tena, unajua akaniambiaje? Yaani Salha, mimi nilikuwa nakupenda tangu zamani. Yaani wewe mtoto ni mzuri, mrembo, cheupe dawa. Yaani tukipata mtoto mimi na wewe tunapata mtoto mmoja, yani ile tukichanganya damu hatari. Mpo? Basi sasa ni wapi sasa umbea?
Ndio tunakusikiliza uombea eh.
Sasa mbona kama hivyo? Kama mnaniangalia hivyo.
Ah,
Dada yetu tena.
unajua unaposikiliza umbea lazima uweke na tension fulani.
Baba yule kwanza kaniona kachanganyikiwa. We dada Salha binti wewe, mwenyewe nilikuwa nakupenda zamani. Kumbe alikuwa ananipenda, alikuwa anashindwa kusema.
Ah.
Mpo? Yaani nawapasha basi. Maana nyie mlikuwa mnaniwekea roho mbaya.
Ah.
Wakaka wakavu nyie. Mwenyewe leo amekuja.
Ala.
Oh Salha, unajua mimi nakupenda sana. Nilikuwa tu nashindwa kusema siku zote. Yule baba si akaingia line. Kama humo ndani hakuna mtu basi twende ndani. Nikamwambia baba tulia. Ndani huko leo taratibu.
We mtoto, we mtoto, acha uongo wewe.
Eti kakupenda sana mpaka mmekubaliana muingie ndani jamani.
We mtoto wewe.
Mwanaume kakukatalia hapo na sisi tunaona mwanangu. Hivi kwa nini unawadanganya kaka zako hapo?
We mtoto, we mtoto wewe.
Uongo unakusaidia nini wewe?
We mtoto wewe, acha uongo wewe Salha wewe.
Haki ya Mungu lo.
We umepandishwa mama, umeshushwa, umepandishwa, umeshushwa.
Sure.
Eh?
Acha uongo, uongo.
Hey.
Ah! Ah!
Yaani haya kuwadanganya.
Ah! Ndugu yangu. Unataka kutufuga Sisi kamba.
Pia tumefurahishwa na ujio wako.
Asante.
Lakini lengo kuu tulilokuitia hapa, dadangu hapa Mwamvua amepokea taarifa kuna watu wanataka kumposa Fadhila. Ili wewe kama mzazi tujue tunafanyaje.
Umechanganyikiwa, si ndio? Mimi nakuona wewe ni kaka bora ambaye utaka upambanie ndoto za mdogo wako. Mdogo wako aende shule. Alafu kitu kingine ambacho hujui, shangazi ni baba, mimi ndo baba yenu. Yaani mimi ndo baba yenu ambaye nimebakia hapa. Yule mtoto anahitaji kurudi kusoma. Umri ule wa kwenda kuolewa. Usinitolee macho. Fadhila hawezi kuolewa, ni mtoto mdogo, umri wake uko chini, anahitaji kusoma.
Lakini shangazi.
Sio lakini, sio lakini. Mimi ndo baba, shangazi ni baba, mimi ndo baba yenu nilobaki, mimi ndo mzee Shamte ambaye nimebaki humu ndani. Unapomsomesha mtoto mmoja wa kike, umesomesha ulimwengu mzima.
Baba nikuulize, unamwongelea Fadhila yupi? Fadhila yupi ambaye unamzungumzia wewe? Mtoto wangu ambaye nimemweka tumboni miezi 9. Eh? We, mbona unapenda kuvuruga mambo? Fadhila namjua mimi. Namjua kuingia kwake na kutoka kwake. Kwanza Fadhila sio mtu wa kukaa nyumbani. Yeye ni kiguu na njia. Na kwa taarifa yako, yule shule hataki. Kwa hiyo kwa upande wangu naona hata kuolewa ni sawa. Kwa sababu kwanza tutakuwa tumeondoa hata sijui ni nuksi sijui kitu gani, mwache aende akakae kwa mume wake. Isitoshe yeye ni mtu mzima kwa sasa hivi. Ni mkubwa tu. Mimi nimeolewa nikiwa na miaka 16. Kwa hiyo Fadhila ataolewa, ataenda kukulia kwa mume wake.
Mama, mimi nimeolewa na miaka 13. Na marehemu babangu Mzee Shamte alikuwepo, hakupinga babangu. Wewe ni kama nani? Hizi ni tamaduni, lazima tuziendeleze.
Humu ndani hakuna ndoa, hakuna ubani, hakuna chochote. Muone na mambo yake zamani. Mtu mzima ushakuwa bado vitu vya zamani tu. Muone.
Fadhila ataolewa, mimi ndo dada yake Mwamvua naongea. Kama nilivyokuambia kuhusu tambiko na ninakwambia tena na ninakuahidi ataolewa na utakuwapo kwenye harusi yake.
Na mimi nasema kama mzazi, Fadhila ataolewa.
Mama, Dadangu, naombeni mnisikilize. Mimi kama kaka, ili swala nimeliwafiki. Dadangu, watu wa posa wakishakuwa tayari waambie waje.
Mimi nitaongea na Fadhila alipe tarehe ya kuja watu ni lini, tujiandae. Tena maandazi nachoma mwenyewe. Wewe ndio kaka, kichwa cha familia. Sisi tunakusikiliza. Yaani wewe ndio Shamte sasa.
Unakuja kubabashwa na huyu mtoto wa juzi.
Hatuletea
Azae wa kwake sasa mpeleke shule. Mbona anashadadia watoto wa watu?
Shoga bilioni tunakula.
Nakwambia hivi naingia jikoni mwenyewe.
Hey!
Naona Gamora inafunguliwa, Gamora inafunguliwa. Tunafanyaje? Tunafanyaje?
Inabidi tupate Gamora. Itatuletea matatizo. Kabla ikifika mikononi mwa Guardian of